Ukweli. Hivi sasa injili za kufarijiana hazipo ndugu yangu. Kama unataka kufarijiana, sasa injili za kufarijiana sasa hazipo. Hizi ni zama za uovu. Hizi nini? Hizi ni zama za uovu. Tunakwambia habari ambazo ni makosa, ambazo tunaona kwamba hizi zinaweza kukupeleka motoni, zinaweza kukupeleka motoni. Kwa hiyo na sisi tunatamani tukwambie kweli ya Mungu. Usiepo hata mmoja kwenda motoni, asiwepo hata mmoja kwenda motoni. Huu ujumbe ambao tumeubeba, tunajua wanawake wengi, pepo ambalo limekamata haya mazingira ya Dar ni pepo ya mapambo. Pepo nini? Pepo ya mapambo ndio limebeba anga la Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi injili ni injili ambazo zinapigwa vita na watu wengi, lakini namshukuru Mungu, kipindi mimi Mungu ananiita, mimi Mungu kipindi ananiita aliniweka vizuri, aliniweka sawa kwamba sasa nenda kanitafutie watu wawili. Kwa nini? Kanitafutie watu wawili, kwa sababu hii injili watu wachache bado wanaisikiliza. Watu wachache sana wanaisikiliza, wachache sana wanaisikiliza injili kama hii. Hata wachungaji tunaogopa kusema ukweli, lakini sio mimi. So lakini nini? Lakini sio mimi. Yaani sasa mimi sitegemee sadaka ya mtu. Sitegemee sadaka ya mtu. Mimi nasema kweli ya Mungu. Nasema nini? Nasema kweli ya Mungu. Kwanza nataka kuponya roho yangu mimi kwanza mimi mwenyewe. Na nataka kuponya roho yangu kwa mimi mwenyewe ili kwamba wewe upone. Mimi nikipotea na mshirika wangu ana asilimia nyingi za kupotea. Labda sasa asiungamane na mimi, asiungamane na mimi. Labda ana muda binafsi wa kumtafuta Mungu peke yake, asiungamane na mimi. Labda aone nini? Aone neno katazo la Mungu ambalo mimi silisemi, yeye aliache. Lakini sivyo, mimi nikipotea watu wengi watapotea, watu wengi watapotea. Ndio maana anapigwa nini? Anapigwa mchungaji na kondoo nini? Na kondoo atawanyika. Yaani anapigwa mchungaji, apigwi muumini, anapigwa mchungaji. Kwa sababu mchungaji akipona kuna asilimia kubwa na wewe kupona.
Amen.
Kuna asilimia nini? Asilimia kubwa na wewe kupona. Kwa hiyo lazima uwe makini. Zama hizi ni za uovu. Achana mambo ya fashion. Kwamba na fashion naona bela nini huyu mwimbaji hawa waimbaji. Nishakwambia msichukue mfano wa waimbaji. Wameshapotoka, wamesha nini? Hao wameshapotoka, msichukue mfano kwao kwamba sasa kama mwimbaji wa Kiinjili naona mbona Bella Kombo, asini ni Bella Kombo, sio Bella Kombo, sio Bella nani? Mbona naye anavaa viatu vya mchuchumio? Mbona Neema nini? Neema Mwamfuke, sio Mwamfuke, sio mwa nani huko huko. Mbona naye anavaa, mbona anavaa? Angalia sasa, unajifunza kwa watu, unajifunza kwa Mungu. Unajifunza kwenye neno la Mungu. Hao watu wanaambiwa kupeleka, jifunze kwenye neno. Kama neno limekwambia usisuke, hata mchungaji akwambie kwamba mchungaji akwambia usuke, usisuke. Kama neno limekwambia usisuke, hata neno kwambia kwamba usuke, usisuke, usisuke. Na hapa ni ile zana ya kwambia kwamba sasa wewe suka alafu funika kichwa chako. Hiyo ni usisuke. Kwamba sasa habari kwamba suka akifunika kichwa chako, hiyo haipo. Hii ni usisuke. Hakuwa sema kwamba suka alafu funika kichwa. Wewe na uelewa, wewe nini? Wewe na uelewa. Funika, yani funika kichwa chako lakini usisuke pia. Usi nini? Usisuke, usisuke pia, usisuke pia. Kwa hiyo lazima kila mmoja awe makini. Mbinguni, njia ya mbinguni nyembamba, njia ya mbinguni nyembamba. Wanaoingia ni wachache sana. Ni nini? Wachache sana. Kwa kitabu kile cha Mathayo 22:14, waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Wanaoitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Sababu gani? Ile njia ni nyembamba, haiendi na mapambo. Kama umeongeza pambo lolote lile, sio ni mzigo. Mtu mwenye mzigo haingii kule. Kwa hiyo kama unataka kuokolewa, acha mapambo. Acha nini? Acha mapambo. Okoa roho yako, okoa roho yako. Hakuna nini? Hakuna kitu ambacho ni thamani kuliko roho yako. Kwenye kitabu kile cha Ayubu 28:13. Maandiko yanasema kwamba mwanadamu haijui thamani yake. Ayubu 28:13. Mwanadamu haijui thamani yake, wala thamani yake haipo katika vitu vilivyo hai. Maji yanasema, vilindi vya maji yanasema sisi haipo kwetu. Hakuna fedha wala dhahabu ambayo itakayopimwa ili kwamba iwe sawa sawa na thamani ya mwanadamu. Mwanadamu ijue thamani yako. Hapo maandiko yamesema ujue thamani yako. Thamani yako ni kubwa sana. So eleni ya kupeleka motoni kwa thamani yako ulionayo. Eleni ni shilingi ngapi? Ni shilingi ngapi eleni? Semeni wanawake, hata bei chini tu, bei ya chini kabisa ya mwanani. Si 200, sipo zile za 200 zipo. Eleni za 200 si zipo zile za 200 au 500. Kwa 2000, 1000 na kuendelea. Sasa imagine sasa, angalia 2000 tu ikupeke motoni kweli? 2000. 2000, yani wewe ni 2000, yani uende motoni kwa sababu ya 2000. Swali ni shilingi ngapi? So, tuseme basi hata iwe 100,000. Tuseme basi sasa iwe 100,000. 100,000 ikupeke motoni kweli, 100,000 ikupeke motoni. Tena unatoa wewe mwenyewe mfukoni mwako, unatoa mfukoni mwako. Amka, ondoka kwenye usingizi. Amka wewe usinziae. Usiende motoni kwa ujinga ujinga. Usiende motoni kwa ujinga ujinga.
Huu ni wakati wa kupambana, ni wakati wa kupambana. Wanawake waombolezaji waanze kuomba, kuomboleza, wakati wa kupambana. Huu nini? Huu ni wakati wa kupambana. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake lazima uangalie namna unavyoenenda. Lazima nini? Lazima uangalie namna unavyoenenda. Nimesema kweli ya Mungu. Hapa nimevua, nimenawa. Hapo unasema sana kwa nini? Ni kunawa. Sasa wewe unabakia ni wewe. Mimi nimemaliza utumishi wangu kama kiongozi ambaye alivyosema, kama Mungu amenituma. Kile ambacho nimetumwa nimekisema. Kwa nini? Kile ambacho nimetumwa kwenu nimekisema. Na popote panapoenda lazima niseme hivi. Popote napokwenda lazima niseme hivi, lazima niseme hivi. Popote napokwenda lazima niseme hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu naijua kweli, naijua kweli hivi sasa, naijua kweli hivi sasa. Ndio maana kwa kipindi nilikuwa nasema inatafika hatua wachungaji ambao nini? Ambao walituchunga tukiwa bado wadogo mpaka tunakuwa, tuwaende tuwaulize kwenda kutuambia kweli ya Mungu. Mpaka Mungu yeye ameamua kuingilia kati kutuambia kweli yake. Lakini wenyewe tunakuja tu kanisani, bado tunasikiza muziki ya kidunia, lakini tunakuja kanisani. Naona kwamba sio mimi kipindi cha nyuma mimi nilikuwa na library za nyimbo hizi, nyimbo library za nyimbo hizi nilikuwa nazo. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nini? Nilikuwa nauza dawa za nywele. Yaani dawa za nywele nilikuwa na vijana siku kwa ngapi? Kama vijana 13 hivi, vijana 13 ambao wanafanya kazi hiyo kusambaza dawa za nywele mitaani. Vijana 13 nilikuwa nao. Nilikuwa sijui kweli ya Mungu. Lakini sasa nini? Sasa ninaijua kweli ya Mungu. Sasa naijua kweli ya Mungu. Lakini mchungaji akwa kuniambia akwambia kwamba kwa sababu unauza dawa za nywele, achana, hakuna. Sababu gani? Wakati unafika wakati unaanza kumlaumu, lakini kila mtu anayekufundisha anakufundisha kitu ambacho anachojua, si ndio? Kitu ambacho hujui huwezi kumfundisha mtu mwingine, si ndio? Kitu ambacho hujui huwezi kumfundisha mtu mwingine. Yaani mtoto atakushangaa hata wewe mama kwamba unaambia mtoto wako kwamba usivae suruali, watu wameona vaa suruali. Atakushangaa huyu mama vipi, amechanganyikiwa. Kwa hiyo kile ambacho umekiweza wewe ndicho unaweza kumfundisha mtu mwingine tena. Kwa hiyo naweza nikawalaumu lakini pia nisiwalaumu kwa sababu gani? Walikuwa waijui, walikuwa waijui. Lakini mimi sana naweza nikalaumia sipokuambia kwa sababu tayari ninajua. Kwa hiyo nika nini? Mungu alinisaidia nikachana hivyo vitu vyote, dawa za nywele, dawa nini? Dawa za nywele. Achana dawa za nywele. Mafuta ya kujikrimu, achana mambo hayo, yale mambo ya kumkosoa Mungu. Au ni mambo ya kumkosoa Mungu. Sisi kwa mujibu wa maandiko, sisi Mungu ametuhusu nini? Kwa kitabu kile cha Timotheo, ni Timotheo wa kwanza, nadhani Timotheo wa kwanza 4:12. Kuhusu vijana. Kijana ameasa nini? Kijana mtu wa nini? Mtu awaye yote.